Duniani kote kwa kuweza kuendelea kufuatilia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa sisi tunavifanya. Mimi niseme tu leo tumekuja kudhihirisha umahiri wa Harmonize. Na mimi leo Harmonize nambatiza jina. Harmonize ni mwanaharakati. Harmonize ni mwanamapinduzi. Yaani kama kuna mtu amekuja kuwakomboa wasanii wa Bongo Flava, kuwapa uhuru, kuwatoa katika utumwa, ni Harmonize. Amewatoa watu katika utumwa. Harmonize tunamfananisha na Che Guevara, wanaharakati hao. Tunamfananisha na Nelson Mandela hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi. Walipambana wakaumia ili raia waweze kuwa huru na wafanye shughuli zao kwa amani. Mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mugabe, wote hawa ni wanaharakati ambao waliumia wakapoteza kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha raia wao wanapata amani. Sasa mziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna amani, sawa na enzi za utumwa. Yaani mziki wa Bongo Flava una Kalpita. Kalpita mnamjua? Kwenye zama zile za ukoloni, ambaye alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai. Kwa mziki wa Bongo Flava nao una Kalpita. Sasa Harmonize yeye alikuja kupambana na hawa wakoloni ambao wameufanya mziki wa Bongo Flava kuwa kama wa kwao, wakawafanya watu kuwa waoga. Akipandisha wimbo Kalpita, huyu msanii mwingine hawezi kupandisha. Unasubiri kwanza huyo mkoloni wimbo wake uishe utamu, na wewe ndio uje upandishe wimbo wako. Mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kwamba huyo Diamond, huyo Alikiba, huyo si nani anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha hapo hapo, mtu wa kwanza ni Harmonize. Na ndio maana tunasema Harmonize ni mkombozi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kupandisha wimbo wake juu ya wimbo wa Harmonize ama wimbo juu ya nyimbo za WCB huko Kings Music. Wale wakubwa, wasanii wakubwa wote walikuwa wakitoa wimbo, nyinyi wengine mnasubiri. Harmonize ndo ameanza kudhihirisha watu kwamba acheni uoga. Huyu anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha wimbo na tukaenda sawa sawa. Mkombozi wa Bongo Flava ameitoa kimasomaso Bongo Flava ni Harmonize. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Leo hii tunavyozungumza, msanii ambaye bado huwezi kumweka katika level za kina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, namzungumzia hapa Ibra. Level ya Ibra ulikuwa huwezi kupandisha, usubiri Diamond apandishe atoe wimbo na wewe utoe wimbo. Alikiba hapo ametoa wimbo, Rayvanny ametoa wimbo, alafu msanii kama Ibra aje apandishe wimbo. Ni Harmonize ambaye ameonyesha huo uthubutu. Na baada ya Harmonize kuonyesha huo uthubutu, ndio wengine wameiga sasa hivi na wao wanapandisha nyimbo. Tulikuwa tumezoea jamani, trending zinashikwa na WCB peke yao. Lazima tuwe wawazi. Mziki ulikuwa huko WCB. Ukimwongelesha mtu yoyote anakwambia ah, we toka, unapiga kelele, mziki uko WCB bwana. Lakini sasa hivi unaona kabisa Marioo anatoa wimbo, WCB wanatoa, Marioo anatoa, Harmonize anatoa, Rayvanny anatoa, wakina Kusa, wakina Jay Melody wote wanatoa. Huu ni ukombozi mkubwa sana wa Bongo Flava ambao Harmonize ameufanya. Leo hii msanii kama Ibra ameweza kukaa on trending zaidi ya mwezi na ndio ameweka rekodi. Ndio msanii ambaye ameweka rekodi Ibra kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Mnitajie msanii ambaye amekaa on trending zaidi ya Ibra na wimbo wake wa Dharau. Ilikuwa hicho kitu hakiwezekani. Msanii kama Ibra kukaa on trending, kutoa wimbo ukae on trending zaidi ya mwezi na haiwezekani. Huyo Diamond ni mkubwa, Rayvanny ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja. Na mnitajie.
Samahani kidogo. Huyo wa mwanzo uliomtaja alikuwa mkubwa. Si kwamba ni mkubwa, alikuwa.
Kumradhi. Umeona? Kwa hiyo hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi na Leo msanii kama Ibra ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu 2024 Dharau ipo, kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibra ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza. Na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani. Tusisubiri Harmonize hatuko naye tena, maana sisi sote tumeumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo. Hatumuombei, tunamuombea Harmonize aishi miaka mingi sana ili tuendelee kuona harakati zake za ukombozi. Tusisubiri Harmonize hatunaye, hayupo, kama vile ambavyo wasanii wa Bongo Movie tulishindwa kutambua thamani ya Steve Charles Kanumba mpaka alipoondoka. Tulishindwa kutambua thamani ya marehemu Juma mpaka ameondoka.
Marehemu nani?
Juma yule, Juma nani yule? Wa Bongo Movie mpaka ameondoka. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie wameondoka, hatukutambua thamani zao mpaka wamekuja kuondoka. Leo ndo tunakuja kugundua kumbe huyu bwana alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry yetu. Tusisubiri Harmonize hayupo ndo tuanze kuzungumza. Sisi tumejitoa muhanga,
Liwalo na liwe.
liwalo na liwe. Sisi tumejitoa muhanga kama mbwai na iwe mbwai, chuma kikoli moto.
Kama mbwai,
Hatuwezi kuacha kumsifia msanii ambaye anafanya vizuri.
Yani
kama wao wanapua.
Subiri.
kama wao wanapua, ndio
Subiri, kama wao wanapua, sisi tuna fupi.
si wanapua huko, kuna fupi huko.
Sisi tuna fupi hapa.
Ukisimama nchale, ukikaa nchale, chuma kikoli moto.
Anaitwa nani? Harmonize!
Kwa hiyo
Mwanamuziki number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize.
no. Kwa hiyo sisi tumejitoa na tumeshajitoa, tumekuja kuhakikisha tunapambana na kuonyesha umuhimu wa Harmonize katika muziki wetu wa sasa. Nikikwambia ufanye research kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyechukua tuzo nyingi kuliko wasanii wote? Ni Harmonize. Kuanzia 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyefanya show nyingi sana international? Ni Harmonize. Msanii gani ambaye wimbo wake umetrend sana worldwide? Ni Harmonize.